Gani watu wanaendelea tu kuniuliza how old are you? Nimejibu mara 100. Kwa hiyo wewe SMS yangu kuiona serikali. Serikali umetuma wapi? Sijaona. Kitu gani utamani kuja kufanya hata iweje? Mpaka niwaze sana. Do you like to dance? Yes, so much. Tena nilikuwaga najua kucheza sana. Siku hizi I need dancing classes though. Yeah, napenda sana. Zaburi 23:51. Yeah. Yeah, hizo. Someone is asking me to twerk. Mungu akusamehe. Chakula gani unakipenda? Ugali, ugali, ugali na dagaa, ugali na samaki, ugali na yani ugali. Mi ugali naweza nikala kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Uwe tu na mboga nzuri. Napenda sana ugali. Serikali DM saa nyingine message zinakuwa nyingi, kwa hiyo kuona inakuwa mtihani. Nitapitia leo ndugu yangu. Are you single? No. To hapana. Lakini there's something inabidi kiwe sawa for me to anza familia. Msanii gani namkubali? Wengi tu, wengi. Sasa sijajua umemaanisha vipi. Wapo wengi. Kiukweli nasinzia. Natamani hamjagundua hata sauti imekuwa ndogo. Natamani kweli tungeendelea kwa muda mrefu zaidi. Thank you all for your time. Siku nyingine muwe na usiku mwema. Mungu atuwezeshe kuwa na wiki njema pia. Yeah. Good night. Eti unapenda makucha marefu? Angalia kucha zangu. Sometimes naweka kucha ndefu kwa sababu as I said before, ni kama mtu aliniambia nisipopaka makeup ndo napendeza. Kuna muda inabidi upake makeup kupata muonekano fulani, na pia kuna muda inabidi uweke kucha. Nimeuza viwanja, nataka nikupe hata unifili. Eti nikufilisi. Da. Katoe tu sadaka. Did you go to Remnant? Yes, I did. Nimemaliza hapo primary. Ulicheza vizuri sana movie ya Houseboy. Thank you. Asante. I love you so much. Mary. Okay. Piga kelele kwa Lulu wake wewe, wewe. Happy Fania. Jamani una rangi nzuri. Asante. Lulu uzae katoto sasa hivi. Jamani, inshallah, inshallah, inshallah nitazaa. Nitazaa. Kuna mambo inabidi tuweke sawa. Naelewa kwamba hakuna perfect time, lakini at least uwe uko sawa. Kimaro Queen kaandika comment ndefu sana hata siwezi kusoma. Naturally princess. Thank you darling. I say siku nikija kukutana naye Lulu nitakukumbatia hadharani jamani. Asante David. You are beautiful Liz, I love you. Thank you. Okay. Zawadi umesema unajiita pacha wangu. Asante.
Yeah. Let's see kama kuna mtu hapa ame request, so we do this. Jamani, ila na ushamba ni mzigo. I don't know how this works. Nahitaji kumeet na wewe. Okay, beautiful. So it looks like hatuna. Why are you so beautiful? I really don't know. Sifa na utukufu kwa Allah na wazazi. Okay. Karibu Kahama, asante. Unasaidiaje the way I love your daughter. Okay. Meneja ushamba kama ushamba, sijui kuconnect watu. Ah, do you remember Sir Mariale? Hey, namkumbuka. I do remember him. Alikuwa anatufundisha math. I do remember him. Jamani, we mzuri, unapaka nini usoni jamani? Nishajibu kuhusu nachopaka usoni. Sijakitaja exactly but sipaki products nyingi, lakini kuachieve ngozi nzuri ni process, sio tu kitu cha kupaka. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nitakuwa na share kidogo kidogo. Kama hujajipodoa unakuwa mzuri. Asante, lakini sasa sio muda wote nitakaa sijajipodoa. Kazi yangu inataka niwe na muonekano tofauti kila siku. Kwa hiyo sometimes inabidi tu tujipodoe, lakini mimi sio fan wa kujipodoa. Ndio maana mara nyingi kama hivi nikiwa tu nyumbani. Watu wengi wanahisigi nyusi zangu nimepaka wanja. Hapa sijapaka wanja, ni nyusi zangu zilivyo. Sijapaka chochote, but napaka lip gloss muda mwingi. Naweza pata yako. Okay. Asante. Oh, manager, umesema wakati tukisubiri series mpya tuwekee chapter 24 YouTube. Yaani naomba kwanza radhi. Mara nyingi sana nilisema naiweka lakini ikawa sifanyi hivyo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Kuna vitu vilikuwa bado havijamaliziwa kuwa edited, lakini najitahidi sana sana sana. Ilikuwa in fact niweke on my birthday this year. Ndio hivyo mambo ya corona yakawa yameanza tukashindwa kumalizia, lakini nadhani kabla ya mwezi huu Mei kuisha itakuwa tayari mjini YouTube. Samanini sana, mimi sio Mungu, ni vitu kwamba tu vimetokea vimeenda. Karibu Tanga, asante. Lulu umekuwa mzuri siku hizi. Zamani nilikuwa mbaya. Mungu ni mwema. Una elimu gani Elizabeth? Pia kitu gani upendi na vitu gani unapenda? Okay. Elimu yangu na diploma ya human resource. Kitu ninachopenda, ninapenda kuwa na furaha na kufanya watu ninawapenda kuwa na furaha.
Kitu ambacho sipendi, Sipendi kupangiwa maisha. I think hicho kitu sipendi kabisa kabisa, yani. Aya. Tunakaribisha Tanga kwenye sanitizer za iliki na karafuu. Sawa. Okay. Lulu, mchumba wako anaitwa nani? Mchumba wangu anaitwa Francis Caesar aka Majizo. Una mpango gani wa kujiendeleza kielimu, maybe level ya degree hivi? Honestly, kwa sababu nimemaliza diploma ilikuwa 2016 au 27, ilikuwa 2016 nadhani 17, na nilikuwa nimepanga kuunganisha moja kwa moja kufanya degree, lakini kwa sasa hivi sidhani kama nitaweza kurudi shule kabisa kukaa, but yani nahitaji kama kipindi cha mwaka, miaka miwili cha ku stabilize kazi zangu, kwa sababu kama mnavyojua 2017 nilirudi nilikuwa gerezani. Kwa hiyo baada ya kutoka vitu vingi vilikuwa vime stuck, so it's like I started afresh. Yeah, but nitarudi nadhani. Ni msanii gani wa mziki na wa kuigiza bongo? Eh? Okay, sijaelewa. Rudi school jamani, inshallah nitarudi. Lini una mpango wa kutembelea Cape Town tena? Corona ikiisha. Nafurahi nikiongea nawe live. Asante. Ulikuwa unaishi vipi kule gerezani? Kama tu mtu yoyote ambaye jamani. Okay. Changamoto ya kuwa public figure au star ni nini? Changamoto ni kwamba maisha yako yanakuwa maisha ya kila mtu. Usipokuwa makini utajikuta hauishi maisha yako, unaishi maisha ya mtu mwingine au ya watu wengine usipokuwa makini. So you really need to be careful and ujue kwamba kuna lines, kwamba pengine hawa ni mashabiki, hawa ni watu fulani, hawa ni watu fulani, na uwe na misimamo yako wewe kama wewe. Otherwise utajikuta kwanza, ndo anasema miluzi mingi inapoteza mbwa, utajikuta hata ufiki popote, you're driven, yani unasikiliza huku kwa sababu maisha yako yanakuwa out there, kila mtu anaongea anachosema yeye, kila mtu ana comment anavyojifikiria yeye. Usipokuwa na misimamo yako unaweza kujikuta unachanganyikiwa.